Playing reggae like you've never heard before. This is VybezRadio.
It's Africa's number one audiovisual reggae and dancehall station where nobody can stop.
Reggae.
Ai, tukusikii, tukusikii.
Reggae, reggae, reggae.
Yes. Nobody can stop reggae on Kanairo 104.5 Mombasa, Wagwa 98.7 and Nyeri YUC 98.8, Meru 107.1, Eldoret Chamoge.
Missing.
Yes, on 107.5, www.vybezradio.co.ke online community. Good afternoon. And better still, download the app. It's Vybez Radio 4 Standard Group pale Google Play Store DGTK. Mara hiyo hiyo sawa.
Yes.
Yes, na BAZE REP ashafika inadi kweng kweng and Dakas. Welcome ayard.
Thank you, thank you very much.
Yes, Mr. Mike Chahira from Ngongongu.
From Ngong. Yeah, Ngong, Ngong.
Ngongongu.
Yeah.
Umetuletea stori zote za Ngongu hapa. Leo tutajua history.
Okay.
Mbivu na bichi ama inaitwaga?
History yote ya Ngongu. Ati mbivu na
Mbivu na mbichi.
Yeah.
zote natupeleka na rada. First of all, I want to commend you for coming very early. Keeping time.
Yeah.
Umetuambia tume keep time kwa nini?
Hey, when I was in Upland, when we shifted to Uplands from Ngongu, when I went to a school called Gadaite Primary School, I was whipped for 50 lashes for being late.
Karibia microphone. Ehe. Eh. We, 50 lashes.
Since then, yeah, 50 lashes.
Ehe.
Alafu, while I was struggling, another teacher came and added me 42 za kuni welcome.
Allah.
That is corporal punishment. That is corporal punishment.
Severe.
Severe.
Ama severe.
Severe.
That's why I say the headmistress should have been charged for crimes against humanity.
Humanity.
Severe punishment.
Yeah.
Unasikia wanasema headmistress angekuwa charged for crimes against humanity.
Uwe.
Wacha turudi na BAZE REP in a little while. Parties, take it away.
Africa, arise. VybezRadio.
Yes, you're vibing ad right in VybezRadio is a BAZE REP Thursday. Brown Gala Galness alongside.
DJ Patiz Lando's finest.
Yes, and of course, Mr. Mike Chahira.
Yeah.
Haya ndio your chorus, take it away. I'm
Prisoner, prisoner, I am a prisoner,
free.
prisoner, prisoner, I am a prisoner.
I'm a prison.
Izon.
Sivyo nilivyosema, I'm a prison.
Enyewe mi kitambo nilikuwa naimba hivyo.
I'm a prison.
Guilty as charged.
Guilty.
All right, Mike Chahira, welcome to our studios. Nimekwambia ulifanya fiti kukaa mapema, lakini naambiwa kuna hiyo vita. Mtu hawezi pigwa vita kama hiyo na akuwa live.
Ati?
Ile vita Mike alichapwa na ticha. Ati hawezi pigwa viboko kama Di Matelo ndio ananiambia, ai, huyo jamaa anatuchocha hiyo vita yote na hakukufa.
52 na kuongeza zingine 48.
Let the TJRC investigate that and be a witness.
Prison, prison. Sina hiyo prisoner, prison. Alafu the other day of prison, prison. Anyway, Mike, karibu tena na tena. Sorry, ndashinda nikisema hivyo.
Thank you.
Ni juu tu ya kubambika, but lakini so tuambie, wewe ni wa kukaa Mgongo juu nimesikia umetoka Uplands.
I was born in Uplands.
Kiswahili, Kiswahili. Ama sawa.
Yeah. But Kiswahili was not good because most of the teachers were very harsh and have been charged with murder.
Okay, so you had been
So I prefer using English.
Sawa, it's okay. Take it away.
I was born in Ngong. I schooled in Karensi from 1977 to 1983.
What?
Then after that, we went to Uplands. And I didn't like the way
Treated.
we were transferred. It's more or less like human trafficking.
Why are you saying that?
Because we were not, you are not aware, you are not told that you are going to be transferred. Then all of a sudden you are going to a new school. Come on, be shaved.
Now wait a minute. Nani amekutoa hiyo mtaa? Ni wazazi ama ni government? Ukiongea hivyo unaongea ni kama ni gava ilikuja ikawaweka kote kwa basi eh.
Nikaa gava ilikuja ikastorm,
Ni babu, ni wazazi.
Baba aliuza shamba without notice. Then we tukahamishwa Uplands
mkahamishwa,
Ehe.
and we lived with our grandmother. And let me tell you, life with our grandmother, I didn't like it because she was very ruthless and very harsh, and she used
Why?
viboko kwa wingi.
to deny us food, pick us very poorly cooked food.
Oi.
Yeah, yani alikuwa anatutesa, tell us nini, We are discriminating us, we are overworking us.
Unajua hili shida linafanya tucheke. Ehe. We are sorry, we are sorry.
Yani, very harsh.
Pole sana.
She was very harsh and very ruthless.
Pole sana. Sasa huko ni Uplands.
Huko ni Uplands.
Ehe, hapo karibu na Kimende, karibu na hiyo area kwetu, si ndio? Haya, so Ngong umekuja kwenda lini?
I came back in 203.
203 ndivyo ulirudi Ngong.
Nilirudi Ngong.
Ehe. Okay, sawa. So vile ulienda Ngong na juu ulikuwa ushakuanga huko kitambo. Difference ulipata ni gani? Vitu gani ulipata zimechange?
Yeah, huko though, I got very new faces and not very many people, indigenous people. Alafu
Indigenous ni kina nani sasa? Kina mkoloni.
wale walikuwa huko kitambo.
Kina mkoloni sasa, kina mkoloni mtambua rege. Na kina maskini mjanja wa Ngong.
Na akina Jonte
Ukapata faces kama hizo. Na kina Jonte, Ras Jonte.
na Maish.
Ehe.
So sasa so I came from Uplands so that I can do music. I can search for a producer as I do music.
Oh, so huko unafanya
Oh, hiyo ndo ilifanya urudi Ngong.
Nirudi Ngong.
Okay.
Oh, so huko basically tu kupiga shughuli ya nini? Kupiga tu shughuli ya mziki ama wewe ni farmer?
Mziki.
Si farmer vile. Mi mpigaji picha.
Oh, wewe ni mpigaji picha. Oh, you take photos.
Yeah.
All right. You have a studio?
Yeah, I'm a freelance.
Oh, you're a freelance. So tuambie things concerning Ngong zenye zilikuwa attract zikasema zikafanya juu umetoka Uplands sasa umelelewa Uplands umekaa huko, wacha nirudi Ngong sasa. Ni nini ilikuwa attract?
You know Ngong, I just liked it because those were the people like I could relate to, most of the people. And most of the people were very friendly, of high integrity. And sasa, when I went to Uplands, I found people were very foolish, very illiterate, very, very difficult to understand, very harsh.
In short, unatukana watu wake.
Si kutukana, ni ukweli.
Ni ukweli unasema? Guy.
Give us an example. Kwa nini unasema watu walikuwa hard to deal with?
You see, how can you make a, you see, when you meet people, instead of receiving you, they are backbiting you.
But mi nafeel wewe ni mlaina. Kila kitu tu na complain.
How?
Hakuna kitu unasema, hakuna kitu unasema imeshai kufanyikia poa.
Kila kitu si mzuri kwako.
Hata sasa nimemuuliza positiveness tena ya kwenda Ngong, lakini sasa tena ishakuwa.
Ya Ngong.
Watu wa Ngong walikuwa mzuri and
Ehe.
Oh, Ngong iko sawa.
they are well, well welcoming and they are very wako sawa kabisa, wako sawa kabisa and enjoy.
Oh, okay.
And we've never even collided with anyone.
You enjoy Ngong. Have you ever been to the Ngong Hills? Ushaikuwa huko Ngong Hills?
Mara moja.
Mara moja. Yaani na iko tu hapo unapanda mara moja. Ah.
You see, what you are forgetting is that Ngong, when I went there, it was in the time of Kwekwe and the extrajudicial killings.
Oh.
So you had to minimize your movement.
Because wakikuona na dread hivi wanajua it was a capital offense.
Yeah, it was a capital offense.
Oh, kulikuwa na time ilikuwa hivyo?
We.
Yeah.
Kitambo kuna Kwekwe walikuwa wakitafuta kuona locks.
We.
Mungiki na nini extrajudicial.
Oh.
And it lasted for 5 years.
Alafu wanasemanga walihamia hizo sides.
Ah.
Haya, so umeingia Ngong, umeanza biashara, ah no, si biashara, umeanza kuimba, bado unafanya picha picha hivi 1 2 1 2. Haya, tupatie description ya exactly wapi Ngong huko.
Ole Polos.
Juu Ngong ni kubwa, si ndio?
Ole Polos, near Embulbul.
Oh, juu Ngong ni kubwa. Bordered by Ngong iko bordered na counties gani ama iko bordered na
Eh? Na Narok, Machakos, Nairobi, Kiambu.
Town gani ama ni
Mko hapo katikati.
Machakos? Kwani mimi mbona Machakos inanichanganyaga?
Machakos side gani?
Ama ni Machakos ingine, simo?
Machakos si part ya Kitengela, si
Oh, iko Ngong. Ai.
iko Kajiado North. Kitengela is in Kajiado North.
Hebu tuangalie demographics. But iko tu sawa, iko tu sawa.
Okay.
So huku umekuja umepatana pia na Wamasai. How do you relate with them? Because you being probably from another tribe.
They have intermarried and you find that hakuna Masai, very few wanavaa shuka
Ah.
Ah.
ambayo hawaja nini, waliuza mashamba na it's a cosmopolitan society.
Oh, it's a cosmopolitan place.
Mashuka zote wakauza.
Oh, nice.
Mashuka.
Let's talk about infrastructure. Zile vitu ziko huko mahosi. Do you think tulikuwa Ngong tuko na soko? Soko yenyu ni poa sana.
Yeah, they have a very nice soko. Si ndio?
Yeah.
Haya, so tuambie story maybe ya mahosi ni kama ngapi za gava?
It's Ngong Town, Ngong District Hospital.
Only one.
Only one.
Kwa hao watu wote wenye wako kwa hiyo area.
Eh.
Haya, alafu kuna shule za primary ama secondary za gava?
Kuna Ololua, kuna nini, kuna Kibiko, kuna Kerarapon, Embulbul,
Hizo ni public.
Kwa hivyo shule ziko primary ziko na seko ziko.
Na seko ziko.
Okay, alright. Ni wapi mnafeel kama gava imewaachilia?
Ngong Road.
The road itself. Unajua sisi tukisema Ngong Road tunajua ni yaka kabarabara kanaenda hadi
Ai, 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 ai.
Aka ka Prestige hivi.
kutoka
Kutoka bypass. Hey, you can be stuck in traffic for hours and hours. For example, me, nini, nilitoka Ngong saa 2.
Asubuhi nilivyofikia hapa saa 5.
Asubuhi. Ndio nifike hapa saa 5.
We ngori ngori ngori.
Guy. Kwa hivyo ungechelewa tu kidogo unafika saa 7 huko.
Saa 7. Lakini ulikuwa na rada, ulijua ukakuja mapema.
Clever.
Yeah, big up on yourself for Mike Chahira. Naambiwaje, big up this man who dreams that he's dead. Is that true? Ati the man who kissed the teacher in primary school. Is it true?
Yes, yes. Ile ilifanya she was a Luo. I was in class 6. Sasa akaniuliza nini, tulikuwa nafanya test kama no, hii November ya class 6. Sasa ndo akaniuliza, akauliza swali na nobody got it. An author. A person who writes book is called dash. Nikajua mi peke yangu.
Answer.
Sasa kujua mi peke yangu, then she akaoda mimi, akaoda wacha, ukweli, I can get witness.
Ah, sasa atudanganya, anatudanganya. You have a video. You have a video.
Ah, kona witness.
I don't have the I got a witness.
You have a witness.
Ako wapi?
Kwa plans I can we are going.
Unipatie namba yake.
Africa, Arise, Vybez Radio.
Oh.
Introducing Lucky Philip Dube. The tune is known as Nobody Can Stop.
Reggae Strong.
Oh, Reggae Strong.
Yes.
Nobody Can Stop Reggae.
Album Prisoner.
Eh?
Album Prisoner.
Wait, Willow, Willow, Willow.
Album Prisoner.
Album is known as Prisoner.
Yeah.
Hiyo album iko na mziki ngapi?
8.
8.
Yeah.
Tell us.
Prisoner, War and Crime, Don't Cry, Reggae.
Ehe. Ehe. Akaribia microphone hatusikii.
Oh, Prisoner, War and Crime, Reggae Strong, Don't Cry, Dracula, Remember Me.
Ehe, ehe. Ehe. Don't Cry. Ehe. Ah, makofi.
Allah, Allah, Allah.
Makofi hata patizo ya ujui.
Huyu ni nani?
Iko wapi makofi? Makofi, makofi somewhere. I can't see my claps.
Uza ndo selector.
We. Eh?
Ushaisikia selector?
Anakuselektia.
Anakuselektia na kuambia iko kwa album fulani.
Ehe.
Mimi kama DJ naicheza.
We hata una album hapo ati folder album umeka tu in alphabetical order.
No, lakini nikitype Prisoner inakujaga hizo ngoma ziko kwa hiyo nini.
Hizo ziko kwa hiyo album. But I think unapenda Lucky Dube sana because most of the time you're always requesting for Lucky Dube,
Lucky Dube
Haya.
right?
I was introduced to Lucky Dube in 1984 when he was singing Zulu Mbaqanga music by my music teacher in class.
1984.
Yeah.
Eh?
By my music teacher, Miss Ngugi.
Hata sikuwa nimezaliwa.
Miss Ngugi.
Simeoni.
Eh?
Ehe.
During the history lesson on apartheid.
Apartheid. Oho, ndivyo hapo ndipo kajua nani?
Oh, apartheid.
Ndivyo kajua naitwaje Lucky Dube.
Lucky Dube.
We ngori.
And I related with the struggles there.
Struggles.
And at that time it was in the height of people clamoring for reforms.
Mm-hmm.
Now, what Lucky Dube was singing about the plight of children, I related it very well in Uplands that there was a lot of cruelty to children.
To children. Oh.
And
Aya, so wacha tufikie hapo kwa hiyo story sasa, ama ulikuwa unataka kumalizia?
at that time I had a small guitar that I was given by a shamba boy
Mhm.
in exchange for batteries.
Okay, betri za nini, za radio?
Za kinanda.
Za radio.
Yes.
Aya, so I want us to get to this part here, reformist. Are you a reformist?
No.
Are you an activist?
Yes.
Children's right.
Yeah.
'Cause niliona umeninvite mahali nikuje niangalie nione mkifanya launch ya Social justice.
Social justice.
So those are two ama they different things, ama unajaribu combine zote zikuje zikuwe kitu moja?
Zina combined, they are well related.
They are all well related.
It's just like Selina Njoki and Brown Girl.
Oh yeah, they're one and the same thing.
Yeah. Yeah.
So as an activist wa social justice, social change na pia children's rights, tell us your journey. Tuambie ulianzia wapi. Okay, tushajua ulipitia through a lot maybe of tribulations ukiwa mtoi, but sasa from why did you decide to
When I had the song nini, Think About the Children, I consider that that was the best song ever by Lucky Dube, Born to Suffer.
Born to Suffer.
Yeah, and during that lesson, during an English teacher, where tukisoma, when I had it play on the radio, she asked me a very silly question. What's the plural of good? Nikaona kama ni mchezo anataka. So tucheze. Gid. Mwalimu akalia machozi.
Good is good.
Hey, I was met with fire, fury and a very wild resistance.
Nyajua. Yeah.
Mpaka nikaitishwa mzazi. And she akaandika 3 full caps.
Zawai umerudishia mwalimu vibaya.
Mwalimu 3 full caps. Alafu akaandika hapo chini in capital letters. And he's wild. Na aka
Ati we ni wild.
I'm wild. Sasa nini? Niende ipatiwe baba yangu. And they held a 2-hour meeting to discuss my conduct.
We? Lakini sasa apart from that unatupeleka through journey, tusisahau, tusijisahau ya vile ulianza kukua sasa rights nini inaitwaje, activist wa children's rights na social justice ama social change.
Unajua sasa, when I was taken to Uplands, I had to rebel against the cruelty. For example, I used comedy to me, although I didn't talk a while. When I tried it the third day, that hiyo nilikula mafimbo. Mwalimu
Kwani ilikuwa wapi shule?
Mwalimu wa shule akuja kuja darasani wa CRE, she came smiling at me, very ugly looking.
Gai.
Akaniuliza, Yesu alizaliwa where was Jesus born? I told her Limuru. She collapsed and she prayed.
Gai.
It was no joke. And she reported me to Pirate, Mrs. Kenuthia, and I was handed an year-long probation.
Why?
Yeah.
Sasa ndivyo ukaanza kuanza kuingia kwa rights za watoto ama? Hizo ndizo vitu zilikumotivate.
So hizo zikumotivate.
Okay, sasa ni nini exactly wewe hufanya?
Kupiga picha na kuimba reggae.
Okay, anauliza hiyo kwa activism yani. What do you do?
I've got songs concerning plight of children.
Okay.
African Child. That was my first song. Alafu children rights. Alafu child soldiers.
Okay. Yeah, hiyo that happens in South Sudan na wapi, ama pia hapa Kenya kuna child soldiers.
Inaweza kuwa because you cannot know, children are being forced to cattle rustle and do.
Oh yeah, cattle rustling. Yeah, true.
Yeah.
Makes sense. Haya, so organization yenyu iko based wapi and what do you do?
We are based in Olepolos.
Ngong. Haya, ni nini exactly mnafanya? Nivo tujue kama kuna mtoi fulani nimeona akiumizwa ama
We try to highlight those stories about child abuse.
Okay.
Yeah.
You try to highlight them where? In the community or in the media?
In the media.
Okay.
Maybe and follow up some cases whereby a child has been falsely accused. And for example, there was a guy who was falsely accused of rape and defilement and escaping from police custody. So I had to help him because he was very innocent, and help him get a lawyer.
Now let me ask, yeah? Get justice.
Yeah.
Yeah, na ndio nataka kuuliza, do you have lawyers in your organization? Do you have ama mmeshikana na some organizations zenye ziko na lawyers zenye kesi zingine zikiwashinda mnawapelekea? Oh, that is what happens.
Yeah.
All right. So organization yenyewe inaitwaje?
Olepolos Social Justice.
Olepolos Social Justice. Watu wakiwataka kuwapata wanawapata Olepolos. Exactly wapi? Unajua unaweza sema building fulani ama
Hatuna building. We are about to launch ili tupate na ofisi.
And how many people are you?
About 7.
You're about seven people. Big up for the good work you're doing. Na muendelee hivyo.
Hey, that's better.
Hata saa hizi vile unaiongelelea, now people know. Now people know ati kuna mahali fulani nikiwa na kesi kama mtoi naweza kimbia, ama naweza enda. Ama see, that is what you do. All right, sawa Mike Chahira. 41 minutes past 12. Good afternoon.
Africa, Arise, Vybez Radio.
Take it away.
Kolo. There's a great controversy over Rasta. The people, as everyone tries to paint him. Some say this, while others say that. Judgmentalism. Me no like the Babylon style. Some say we are lazy, crazy, funny,
We are lazy, crazy,
funny, smoking marijuana,
Wala.
never shouting slogans. Some say we are poor, ghetto livers, without a future.
Ah. Ah.
The truth is that we are religious.
Fire bonde mbaga wao.
The truth is that we are a religion of God.
Yeah.
Walan, walan, walan Colombo.
Walan Colombo, Walan, Walan, Walan Colombo.
All right, Walan Colombo inamaanishaje? Juu si tunajua Colombo inamaanishaje?
Ganja.
Eh?
Smoking ganja, that's what.
Chini ya maji, chini ya maji, cheza chini, cheza chini. Na mimi kufutwa kazi. It's not yet legal. We cannot advertise it, sawa? Aya, so your journey as a musician now. Na by the way, nikisoma ma comments hapa Facebook, kuna watu wanadai hizo dread zako jo. Umekuwa na hizo dread for how long?
Since 205, 205, lakini nilikuwa na zingine nikanyoa.
Ehe. Eh. Hizo ni 16 years. Hizo dread ni 16 years.
Yeah.
Na unaitengeneza tu naturally ama what do you do?
Naturally, yes.
Eh?
Naturally ni kusemaje na avocado mayai pale.
Ni kuachilia nywele tu.
Ausikiangi kujikuna?
Okay.
Hata upaki mafuta?
Ni anapaka mafuta.
Oh. Sawa, gotea masana my long time friend Wala Colombo hitmaker. Uni Ochija Messenger.
Ochija Messenger, I salute you.
Hivyo.
You are a great man, a true Rastafarian.
Pia Yes, pia yeah, man from Kangemi.
Clever, the man from Kangemi.
Felix Matungoa Macha pia amekugotea. Alafu James Kalafo anasema Chahira Mike Joe. Unatesa. Unaua mama bana na hizo story, na hizo rasta. Na base yako inapasua maspika. You're inspiring us.
Usijali.
Hizo dreadlocks ndivyo last born vibes anasema. Alafu Selina mwambie hizo dreadlocks zinani malo uni bibie mregi. Ati wamama wanasema dread zako ni poa.
Thanks, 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 thanks.
So tuambie kwanza uko single ama?
Niko single.
Aya, mpaka saa hii?
Mpaka saa hii.
Ah, kuna bibi hapa mrege. Aya, Shaks Mrege, big up on yourself. Alafu Brian Sama Boy Child, yes I see you. Na wote wenye wanajiachilia sapo. Sijui nishike tenje mbili tatu, but he's Mike Mkenya.
Hey,
Niaje brother?
hey, poa sana hapo. Mkoaje hapo na Patizo?
Siko fiti.
Si tuko fiti bro.
Nyeri Nyeri widea.
Unasema aje mkuu?
So nipeleke na mtrr.
Si ndio si tuko na nani hapa? Tuko na Mike Chahira, unamwambia aje?
Manze wacha endelee tu na venye anafanya.
Ehe.
Pia asi give up.
Safi, asante.
Wacha nipite na watu na wakuu hapa.
Ehe.
Nipite na Saimo wa Nyama, Raubazu, Momanches, Minki de, Nyuki de, na wote wote wenye wako ndani.
Safi, Bazenga ni aje? Ai, okay, imekatika yake. Rasmange.
Oza oza Selina.
Ni aje?
Tifi tifi.
Niambie Rasmange mabanja na nani? Na mrasta hapa.
Hebu mweke hapo oza.
Nimemweka.
Hello, hello, how are you?
Mike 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 kofiti.
Mi niko salama.
Jamii niko fiti. Mingi hololi. Mingi kwa tu respect ya hapo tu.
Respect to the maximum.
Ya maana. Alafu nipite na mbogi yangu, nipite na Kings Paluma hapa, kuna Carlos, kuna Miki na woli pa watu ngoteke kioli pa yani.
Ehe. Poa, asanti. Sasa Mike Chahira nikuulize. First nataka kujua about future. What do you think should be done maybe to make the children ama kufanya watoi wa feel wako na mahali kwa society?
Unajua, we need a lot of advocacy on radio, on TV.
What do you want us to say?
Yeah, children rights must be respected.
Ehe.
Na usinyamaze, don't speak out when you see a child is being abused or being denied children rights.
Okay. And the children's rights zenyewe basically ukituambia ni kama gani na gani?
Right to food, right to shelter, right to education,
Health.
Health, right to be treated properly, right to make decisions.
Like which decision can a child make?
Hey,
Ni decision gani mtu yeye anaweza make? Cause mimi mtu wangu ashainiambia hiyo story ya children's right, ati I know my rights.
Yeah. Slippers iko wapi kwanza?
Hey, hapana, we aliniambia I know my rights, Emmanuel mwenye ako high school.
Ile ya green? Eh? Au kuulizia slippers?
Sikuulizia, nilimuuliza rights zako ni gani, akaniambia hizo zenye zote nani ametaja, ndio kwa maana nimeziuliza.
Ah.
Alafu nikamuulizaje, so because wewe pia kuna nini ya, right yangu moja umenini umeinfringe, what should I do? Alafu sasa mimi juu nimefanya hizo zote utanistaki wapi? Mtu yeye aliniambia kwa chief.
Ala.
No, juu ukipelekwa na ngori kama hiyo kwa chief, we unaweza hata fungwa, brother.
Na kuna pia venye watu nini wanashurutisha ama sijui naweza semaje hiyo word. Wanashurutisha mtoi kufanya kitu si hiyo.
Ehe.
Tushaionaga cases mingi sana, msee ameingizwa jela kuhusu na ile story alikuwa amesema hapa, alienda kusaidia msee fulani kupata justice. Unapata wewe unasukuma mtoi wako aseme husband wako alifanya ABCD, unaona eh?
Oh, alifanya hivi. Oh, okay. But I don't think most of the kids, most of the time watoi si rahisi adanganyane na kitu kama hiyo.
But kuna wazazi pia wenye ni wabaya hiyo design.
It's not easy. It's not easy, it's not easy. But mi sitaki kuingilia kesi ka hiyo.
Ehe.
Sitaki personally, but at least ametuambia mahali mtu anaweza pata justice na help.
Justice.
So 5 years from now, what do you think is the future of Mike Chahira?
Yeah, to be a great reggae artist.
Reggae artist great sana.
Yeah, and a great son. Yeah.
Ni wapi na wapi umeperform?
Ni kitu when I am invited to perform in functions, as I'm not known much.
But you'll be playing your songs. Tutakuwa tunazicheza.
Hey, hey, ni beteta.
Ama si ucheza hadi. Si unakumbuka Asante. So maybe utagotea wawili watatu pia na final remarks tumalize Baze Rep. Sasa ni 3, 7 minutes. No, actually ni 6 minutes to the top of the hour.
First of all, big up my great friend Maish, the shopkeeper, Babi, our spinner, wale watu wa Kimbo Welfare like Wesa, Joel Mbiaka, nani, Isuchi, Rugaho, and the rest. Alafu watu wa Uplands, Prophet Mosiah, John Kimani Madege, watu kama Mwangi Shamata, na Milky De,
Minki Nafanya
Minki de kina Fire Mama.
Fire Mama.
mama. Haya, nikuulize, na umekuwa mrasta for how long? And do you believe in the Rastafarian whatever inaitwaje, religion?
Yes.
Okay.
Yeah.
And for how long have you been a Rasta?
See, I told you 1984.
Oh, kutoka 1984. Hapana, uliniambia 84 ni siku ile ulijua
Ni ngoma
Yeah, that's why I
Lucky Dube.
aliintroduce
converted and
84 si ulikuwa bado shule, unataka kuniambia ulikuwa ai.
yeah,
Ulikuwa mrasta? Ai, hatudanganya.
ukiwa shule.
Ai, Mike Chahira.
Ukweli.
Hebu tumalizie na hiyo mziki yake ingine. Anyway, final remarks.
First of all, nauliza watu wani support and they support Kenyan music, listen to reggae music, be good to the people all the time.
All right. Ni hivyo sasa. Thank you very much for gracing our studios. Tumalizie na hiyo mziki. Sing along, you can sing along.
Safi.
We need food, we are hungry. Food, we are hungry. We need food for the hungry. Food for the hungry. Food for the hungry. We need food for the hungry. I'm in desperate need of food. Food is a basic right. It's unfortunate that many people cannot put it on the table.
Living with less than a dollar a day.
Hii ni mbaya.
Disaster. Disaster.
Mike Chahira.
Hey.
Hii ni kali, hii ni kali.
Hungry.
We are hungry.
We need food.
We are hungry.
Wewe.
Willow, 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 and start again.
Jah Revolution.
Yes.
Jah Revolution. We need food for the hungry. Sasa I have forgotten to big up people, my members of Social Justice, Apollo Social Justice, akina Derek, Miles, Mike Ombweka, Jane, Chantel, Christine, and the rest.
Kina producer wako nini yani?
Bana.
Yes. Usiwache nyuma, wamekujenga pia, au sio?
Bana, si ndio?
Lakini yule the first producer alileta mchezo sana.
Alifanya nini? Mwenye aliproduce Walan Colombo.
Hii Food for the Hungry na African Child. Just to produce two songs, good songs. Alafu hii ingine akaleta mchezo. Akanikula pesa.
Bure tu.
Bure tu.
Na by the way, nimeamua nikuulize story ya Porcupine. Porcupine ilifanya nini?
There was a porcupine that was terrorizing me at night.
It's a nightmare.
Kuna ile snake, mara snake imekula panya, sijui what.
Snake.
Mara panya imekimbiza snake. Sikuwa naelewa hizi story.
Bana, hizo story unatoanga wapi lakini?
You know that's the tactics that I used in primary school to escape from harsh and ruthless teachers.
Teachers, okay.
So niki nini, when I made fun, she or she used to be very lenient, and I got away with impunity.
Anasahau.
All right, 1 minute to the top of the hour. Time for Newswire. And thank you, Mike Chahira, and big up on yourself.
We were one of creating.
From Africa to the world, Vybez Radio.